Tukuwa na kuja hapa na lengo la kutuma ujumbe kwa mtu. Lengo letu mahususi la siku ya leo, kama tulivyowaambia, leo tunakuja kuizindua ligi kuu ya NBC. Tulihitaji wa Kenya, Waganda, wa South Africa, wa Djibouti, kokote pale ambako ligi ya Tanzania inafika, leo waone brand ya mpira wa nchi hii inacheza. Kama ambavyo ukiwa France unaisubiri PSG icheze, ukiwa Ujerumani unaisubiri Munich icheze, ndivyo Tanzania. Mpira hauwezi kuzungumzwa, mpira hauwezi kuwa na ladha kama Yanga hajacheza. Leo Yanga amecheza, Afrika imetambua class Tanzania uko vipi, imetambua ubora wa ligi yetu uko vipi. Tuliwaambia leo tunakuja kuzindua ligi na ligi imezinduliwa na mnara umesoma 5G. 5G.
Ulimposti Konko na kusema leo ligi ndio inaanza rasmi, labda na amefunga leo, kikubwa amefunga. Na umezungumza naye hapa, amesema anataka afanye kile ambacho kitawashangaza mashabiki na nchi nzima kwa ujumla. Labda kama afisa habari, yapi ambayo mlizungumza na siku ya leo kuweza kufunga goli, lakini pia mabao ya kutosha kwa siku ya leo?
Ilikuwa ni swala la muda tu. Young Africans kumpiga mtu goli nyingi ilikuwa ni swala la muda tu. Kwenye pre-season tulimpa mtu goli 10 kama mnakumbuka. Watu wakasema hiyo timu ya daraja sura 3 la 4 timu mbovu. Tukawaambia kwa timu tunayoiandaa huko Avic Town huku atakuja kupigwa mtu 10 siku moja kwenye ligi, mtastaajabu. Watu wakaona kama ni utani. Leo KMC kwa heshima tu ya serikali, unajua hii KMC ni timu ya halmashauri, kwa heshima ya serikali tungeweza kufika 10, tukasema hapana, hii ni serikali, tuipe 5 tutulie. Wamechukua 5, tumetulia. Sasa watu wanaokuja huko mbele, sijui kina nani huko mbele huko, wajue huu mnara utaendelea kupanda, na inshallah kuna siku tutatambulisha pa 10G kwenye ligi. Ni swala la muda tu ndugu yangu.
Profesa Boli,
ALLY Kamwe, msimu uliopita Yanga ilikuwa inafunga idadi sio kubwa sana magoli katika ligi. Msimu huu imeanza kwa hoja kubwa. Mechi ya kwanza ya ligi goli 5, kiasi kwamba kulikuwa kuna tetesi kwamba mtaongeza striker mwingine. Kwa idadi hii ya magoli mna mpango wa kuongeza striker mwingine?
Swala la kuongeza mchezaji linabakia kwenye benchi la ufundi. Sisi tunasubiri kupokea ripoti ya benchi la ufundi. Dirisha bado liko wazi, halijafungwa kwa maana ya usajili wetu wa ndani, lakini pia kuongeza mchezaji kwa ajili ya unaofuatia kwenye michuano ya kimataifa itabakia chini ya Gamondi mwenyewe kuamua. Sisi viongozi kazi yetu ni kumsupport kocha 100%. Kocha mchezo umeisha hapa, katufata chemba, katuambia naombeni radhi kwa ushindi mdogo, nilichokiandaa leo ni kikubwa. Kwa hiyo kama viongozi tumemsamehe na tumemwambia mechi inayokuja Jumamosi hapa ikiwezekana apigwe mtu hata goli 30. Kwa sababu tumehakikisha cha kwanza, kipindi cha pili baada ya profesa kuanza kutoa darasa lake, hoteli ambayo amefikia wenzetu Asas wa Djibouti, tuliwaambia wazime TV kwa sababu kulikuwa kuna uwezekano mkubwa wa Djibouti wasije Jumamosi. Kwa hiyo ni bora taarifa wazipate, mtu kafa tano na TV zilikuwa hazionyeshi, ili Jumamosi waje wasijue nini kinaenda kutokea. Ndugu yangu, kama kocha anataka tuongeze striker tutampa. Kama kocha anataka tuongeze beki tutampa. Yeye kocha atasema na uongozi utatekeleza.
watu wanatamani kufahamu kidogo kuhusiana na Profesa Boli.
Yes, profesa, unajua ukiwa unamzungumzia Pacome unatakiwa una utulivu kidogo. Unamzungumza Profesa Pacome Zouzoua, Pacome Zoa Zoa, Pacome Zingzong, Pacome Zizu, Pacome Azuma. Ili mradi zedi iwepo. Kumbuka hilo jambo. Popote unapoweka unaweka. Azuma ni kiboko ya UTI. Wewe hujui UTI wewe? Ndio kiboko ya UTI. Ina zedi. Kwa hiyo kama ina zedi, Pacome yumo hapo. Kama ni bakteria yumo profesa humo ndani. Tuliwaambia yule mtu anajua sana mpira, sana boli, na leo ameonyesha kidogo. Na Gamondi ni mtu ambaye anakwenda na player start taratibu. Anajua fitness ya player iko wapi, nifanye nini niendelee kumkuza, akija mbele za watu kushowcase talent yake, watu waweze kuenjoy. Ndugu zanguni, ligi si imeanza leo. Katika hii misimu mitatu iliyoshiriki hapa, hakuna midfielders mwenye kiwango cha Pacome. Misimu hii mitatu hapa, hakuna midfielder mwenye kiwango cha Pacome ambaye anaweza akacheza namba 8, akacheza namba 10, akacheza namba 9, akaja namba 11. Pacome anajua sana mpira, na niwaambie vijana wa Kitanzania, Engineer Hersi alichokifanya, amewaletea mchezaji ambaye nyie mtakuwa mnaangalia mpira na mnajifunza mpira kwa Pacome.
Ali, asante sana, asante sana bosi. Ali, asante, tunakushukuru.
Asante sana.
Njoo nani tumalize ndugu yangu.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.